Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, na hasa tunaendelea katika somo la sarfa, na leo tupo katika at-tasrif. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa kuwa wazee hawa wametufanyia wema mkubwa sana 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 wa kutupa ilmu, nasi hakuna cha kuwalipa bali ni kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awasamih mashekh zetu, awalipe janna kwa wema mkubwa ambao wao wametufanyia. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama nyingi na amani nyingi, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea katika at-tasrif, yaani katika uchambuzi, na leo tunaanza mlango wa kwanza katika milango ya mulhaqu birrubai, milango ya vitendo ambavyo vilivyofananishwa na namna kilivyo kitendo chenye harfi nne za asli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa kwanza kama jinsi ambavyo tulivyosoma kanuni yake, fauala yufauilu faualatan wa fiala, mauzunuhu hauqala yuhauqilu hauqalatan wa hiqala. Huu ndio mlango wa kwanza katika mulhaqu birrubai. Sasa leo tunaanza tasrif hauqala asluhu haqala, hauqala asluhu haqala. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alwawu limulhaqi birrubai baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara hawaqala. Thumma uskinat alwawu limulhaqi birrubai litamami binai lwazni fasara hawqala. Fazida fi awwalihi alyau lilmudari' fadumma fi akhirihi bidukhuli yai lmudari'i fasara yuhawqalu, yahawqalu, fasara yahawqalu. Fadumma yau lmudari' thumma kusrat ainu lkalimati litamami binai lwazni fasara yuhawqilu. Nini maana ya uchambuzi wa neno hili? Limepita katika hatua ngapi? Hauqala tunasema asluhu haqala. Hadha fi'lu thulathi almujarradi, hiki hii haqala ni kitendo chenye harufi tatu za asli. Fazida fihi alwawu limulhaqi birrubai, ikazidishwa ndani yake wau ambayo inakifanya kitendo hiki cha thulathi Kufanana na namna kilivyo kitendo chenye harfi nne za asli, baina fa'il kalimati wa ainil kalima, kilichozidi kimezidi baina ya fe ya neno na aini ya neno. Hau qala, he ndiyo faul kalima, kafu ndiyo ainil kalima, wau imezidi katikati baina ya fe na aini. Ndio maana tunasema imezidi wau limulhaqi birrubai, inayokifanya kitendo kifanane na namna kinavyotamkwa kitendo chenye harfi nne za asili. Kwa nini? Litamami binai lwazni, kwa ajili ya kutimiza baina fa'il kalimatu wa aini lkalima, baina ya fe ya neno na aini ya neno. Fasara, neno likawa hivi hawaqala. Tunaenda sawa? Neno likawa hawaqala kwa sababu neno ni haqala, imezidi wao, hawaqala. Thumma uskinati alwau limulhaqi birrubai, kisha hii wau ambayo imekifanya kitendo kiwe kinafanana na namna kilivyo kitendo chenye harfi nne ikatiwa sikne. Kwa sababu gani? Litamami binail wazni, kwa ajili ya kutimia jengeo la uzani wake, namna inavyotamkwa. Fasara, neno likapatikana katika hali ifuatayo: hau qala, hau qala, fa lala, dah raja. Sawa. Fazida fi awalihi, baada ya kuwa kitendo kimefika katika hatua hii ya hau qala, ikazidishwa mwanzoni mwake nini? Aliyau lilmudhari, ye inayoonyesha hiki ni kitendo cha muda wa sasa. Fadhumma fi akhirihi, ikatiwa dhamma harufi ya mwisho katika kitendo hiki, yani harufi ya mwisho ambayo ni lam, ikatiwa dhamma bidukhuli ya ilmudhari, kwa sababu mwanzoni imeingia harufi inayoonyesha kitendo hiki ni cha muda wa sasa. Fasara, neno likasomeka hivi ya hau qalu. Kumbuka hapa tusema hau qala, imezidi ya ulil mudhari, ikatiwa dhamma harufi ya mwisho ikawa ya hau qalu, ya hau qalu. Fadumma ya ulmudhari, ikatiwa dhamma sasa ile ye inayoonyesha kuwa hiki kitendo ni cha muda wa sasa. Thumma kusrat ainul kalima, kisha ikatiwa kasra aini ya neno. Aini ni nini? Tumesema ni qaf, ndio ainul kalima. Ikatiwa kasra aini ya neno kwa sababu zipi? Litamami binail wazni, kwa ajili ya kutimiza jengeo la uzani wa mudhari'i inapokuwa katika kitendo kilichofananishwa na namna kilivyo kitendo chenye harfi nne za asli. Fasara, ikawa hivi yuhauqilu, yudahariju, yuhauqilu, yudahariju, katika hali za namna hii. Kwa hiyo hii ndiyo sarfa, ili tunaposarfisha na kujua kitendo kimepita katika hatua ngapi. Lakini tunafanya haya ili kadhalika tuweze kuitafsiri Qur'ani ala dhawin sahih, katika mwangaza uliofasaha, tuweze kufasiri maneno ya Mtume katika mwangaza uliofasaha, tuweze kufasiri maneno ya wanavyoni na hata kanuni zinazotafsiria sheria. Kwa hali ya namna hiyo tutaweza kufahamu vizuri sana Qur'ani na tutaweza kufahamu maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, haya ni mambo ya msingi sana, na tunaposoma tumuombe Allah atujalie ufahamu na uelewa katika tunachokisoma, kwa sababu kusoma ni kitu kingine, kufahamu ni riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaosoma ni wengi sana, wanaofahamu ni wachache, na ndio maana umeona dunia sasa hivi hasa katika dini yetu imekuwa ni vurugu tu, yaani kila mmoja amekuwa yeye ni vurugu.
Huyu anaamini kwamba fikra zake yeye ndo fikra za Mungu na anaamini fikra za mwenzake ni fikra za shetani. Hii ni hatari. Yaani mtu kashajiaminisha yeye ndo Mungu mwenyewe na mwingine ambaye asiyokuwa yeye ni shetani tu. Hii ni hatari jamani. Tunakoelekea siko, wala Uislamu haukusema vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunapoyasoma haya tumuombe Allah tujalie tusome kwa ufahamu wa hali ya juu kabisa, ili tunapofasiri aya tukafasiri hadithi na mengineyo yanayozunguka katika dini yetu tukufu ya Kiislamu, tufasiri katika hali inayotakiwa biidhnillah. Leo tumeanza hapa, kesho tukiwa hai na salama tutaendelea katika hauqalatan, alafu tutamaliza na hiqalan. Je, hauqalatan imepita katika hatua ngapi? Hiqalan imepita katika hatua ngapi? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la khairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.